Kuna maharagwe aina nyingi yenye ladha na rangi tofauti tofauti. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanachukua muda mwingi ama kuyatumia mafuta mengi ama gesi kuyapika maharagwe. Ni kwa sababu hii KALRO Katumani waliamua kufanya utafiti jinsi ya kuyaivisha maharagwe haraka. Karibu KALRO Katumani watujuze.
KALRO Katumani ni kitengo kikubwa sana haswa kwa utafiti wa maharagwe. Bi Josephine ni mmoja wa watafiti hapa Katumani na kazi yake kuu ni kufanya utafiti ili kujua ni maharagwe aina yapi yanayoiva kwa uharaka.
Wakati nilifanya hiyo, nilipata moja ile inaitwa Cat Bean 1 yenye iliiva haraka kuliko zile zingine, kwa sababu kwa toto nilikuwa na varieties 11, na kwa zile 11 hiyo moja yenye wakulima wanaita Kathika iliiva haraka kuliko zile zingine. Kwa zile zingine zenye zilichukua muda kuiva, kuna ile inaitwa Mwitamania, which is kwa kwetu kiutafiti tunaita GLP2, na hiyo ilichukua muda mwingi kuliko zile zingine.
Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanapoteza muda mwingi na mafuta kupika maharagwe. Basi watafiti wakaonelea warahisishe kazi yao. Kabla ya kupika maharagwe, kama vile mtafiti wetu anavyotueleza, kwanza yaloweke kwa maji.
Uzuri wa kuweka kwa maji ni kuwa inarahisisha kupika haraka na inatoa zile nutrients, zile anti-nutrients zenye zinakuanga kwa hiyo maharagwe yenye inafanya watu saa yote wakuwe wanaongea juu ya maharagwe na wapea gas. Kwa hivyo wakati niliweka hapo inatoa hizo na inarahisisha kupika haraka.
Kufika hapo, hakuna mtu yeyote anaweza kuhofia kupika maharagwe. Lakini baada ya kuloweka maharagwe kwa maji, mwaga yale maji kabla ya kupika.
Unaimwaga kwa sababu hiyo ndio tuna imagine iko na ile anti-nutrients zinafanya upate ile gas. Kwa hivyo ukishaitoa utatoa ile anti-nutrients zenye zingekusumbua kwa tumbo.
Lakini swali bado lipo, mbona maharagwe yachanganywe kwa unga wa uji haswa wa watoto?
Kuna changamoto sana kwa especially wale watoto wako chini ya miaka 5. Ni chakula gani mama anampea huko ndani? Watu wengi wako town, pengine watu wako kazini. So tukaonea ni vizuri tu come up na product moja ambayo itawezekana. Ndio tulionelea tutumie maharagwe ambayo iko na tunajua ni mzuri, amaranth na vitu zingine. Hiyo research tukacombine na University Jomo Kenyatta ndio tufanye utafiti zaidi au na department ya nutrition ndio tujue tutacombine aje hizi vitu, kwa sababu mara mingi nutritionists wanakuambia usicombine vitu mingi kwa uji,
Mara nyingi watu hupenda unga wa uji wa wimbi ama mawele, lakini sivyo na unga huu ambao watafiti wanahimiza watu wautumie, kwani unga huu una mchanganyiko wa maharagwe, mchicha na mahindi. Lakini bidhaa hizi lazima zipikwe kwanza kabla ya kusagwa.
kwa sababu ukitumia legumes aina ya maharagwe, soya beans, zile tunaita hizo zote tunaita familia ya legumes, unga yake uchukue uende usiage na hujapika, haitakuwa na manufaa yoyote kwa mwili, kwa sababu utakula na itapita, kwa sababu mwili ya binadamu haijazoea kuchukua hizo vitu. Ndio unaona lazima githeri, ukikula githeri ambayo ni mahindi na maharagwe, lazima maharagwe ive ndio iweze kutumika kwa mwili.
Iwapo unajiuliza utapata wapi maharagwe haya kwa ajili ya matumizi yako ama mbegu za maharagwe haya yenye madini, usiwe na shaka.
Kenya kuna sheria za kutoa maharagwe kutoka kwa research, inapitia ile shirika la serikali tunaita Kenya Plant Health Inspectorate Service, inafanya ile tunaita National Performance Trials, halafu inaenda kwa release process mpaka inatoa. Hii maharagwe sasa ndio imemaliza mwaka mzima Kutoka ifanyiwe official release in May 2017. So kutoka hapo tumekuwa na tukiweka bidii kutoa ile maharagwe ya laini ya kwanza ile tunaita breeder seed. Na hiyo breeder seed sasa tumesambaza kwa private seed companies wakuze, na ile ingine hasa hasa sana hii ya upande ya sehemu kavu inaitwa Nyota. Hiyo utaipata na department yetu ya KALRO Seed Unit. Wana produce hapa Katumani na Kitale, ambao kuanzia ile iko kwa shamba saa hii ile watafuna, wakulima wataanza hapo, na kwa sababu tumeanza hiyo stage ya kwanza, hiyo maharagwe itaanza kuwa kwa wingi, na the right time wakulima watasambaziwa, aanze kuambiwa wanaweza inunua.
Watu wengi hupenda kuongeza maziwa ama limau baada ya kupika uji, lakini unga huu wa mchanganyiko wa maharagwe, mchicha na mahindi hauhitaji maziwa hata kidogo.
Amaranth terere iko na iron, maharagwe itakuwa na iron. Kwa hivyo hii unga ni tofauti na ile ya mahindi ama mawere, kwa sababu iko na iron levels, zinc levels iko juu. Kwa hivyo ukitumia maziwa, maziwa iko na calcium, so ile maziwa itaenda humo ndani ishike ile iron. Kwa hivyo hiyo iron ikishikwa na calcium, wakati unakula haitatumika kwa mwili, itatoka tu. Kwa hivyo si vizuri kuongeza maziwa. Maziwa ni lazima aweke kidogo sana ambayo haita affect kubind ya iron. Hata watu wengi wamezoea wanakula terere na mtu ako na kikombe ya chai. Kama hiyo kikombe ya chai iko na maziwa mingi, hiyo chai umekunywa, ile iron iko kwa hiyo terere imefanywa bure.
Hawa ni baadhi ya wakulima wanaojizatiti kupanda mboga, haswa mboga hii ya mchicha kwa ajili ya kuongeza dhamana. Hapo awali walikuwa wakipanda mchicha aina tofauti tofauti bila kujua uzuri wake.
Mkulima amekuwa na soko ya mboga aina tofauti, sana sana Nairobi, na hata utapata kuna soko ingine Wangige, na hata kuna wale majirani ambao mtu ako na wao, na hawa wanakuwa soko ambayo ni safi. Na wakulima wamekuwa na bidii ya kukuza mboga, na juzi tukaletewa mradi na tumekuwa tukifanya na watu wa KALRO, na sana sana wakawa wameangazia hii terere ambayo iko na mazao mingi. Sababu yake walikuwa na wanataka kuonyesha mkulima njia zingine tofauti ambazo mkulima ataweza kuuza na pia auze mboga zake. Mkulima hapo mbeleni alikuwa kila mkulima anajitafutia mbegu aina yake. Lakini sasa kutoka wakati KALRO walikuja na tukajishikanisha na wao, na sasa mbegu ni aina moja, wakulima wote wanakuza mbegu moja, na pia tumejaribu kupata mwelekeo wa kuuza mazao ya kikundi kwa njia moja ama one way. Na kwa hivyo hii imesaidia mkulima, na ile ilifanyika ni ya kwamba wakulima wakachukua ukuzaji wa terere kwa njia ya hali ya juu na mazao ikaongezeka.
Ukitembelea boma nyingi eneo hili, huwezi kosa mchicha shambani, hata kama si hii iliyofanyiwa utafiti, haswa baada ya wakulima kupata soko la mchicha.
Changamoto wakulima wako nayo ni ya kwamba kama sasa walipoletewa hii mbegu ambayo tunasema ni halali sana kwa terere, walikuza kwa wingi, lakini unakuta sababu kila mkulima ni kama anakuza terere, kutumia terere mashinani huwezi uzia jirani yako, si sana utauzia jirani yako. Kwa hivyo ni lazima utoke utafute soko ya nje, na wakati mwingi imekuwa ile kiwango wanatoa, ile soko ambayo imewazingira haijaweza kuchukua yote.
Himizo basi ili kukabiliana na changamoto hiyo ni kwa wakulima, licha kwamba wanapanda mchicha kwa wingi, wapande pia aina zingine tofauti za mboga.
Ndio akipeleka hii soko leo, kesho anapeleka ingine. Sababu tena wakulima wote wakiwa na kiwango cha juu cha hii mboga na haijapata ati pahali itaweza enda yote, wengine wataweza poteza na wakufe moyo.
Mchicha ama terere kama unavyojulikana na wengi, una manufaa mengi na ni vigumu ishambuliwe na wadudu na magonjwa.
Kwa wakati ule tumekuwa tukiikuza sana sana the hybrid Hatujaona magonjwa ambayo mkulima ataweza lalamika ati inambidi atumie dawa ama inaweza poteza mazao yake.
Margaret ni mmoja wa mwanachama wa kikundi cha Kabuku huko Limuru, nao kutoka mwaka wa 2011 wamekuwa wakipanda mboga hii ya mchicha kwa kiasi kikubwa.
Kutoka wakati tuliungana na KALRO, hiyo shida ilitokea, kwa sababu hapo mbele tulikuwa na shida, kwa sababu unasikia wakati wa mvua sasa unasikia supply and demand rule inakuwa sasa demand inakuwa chini, kwa sababu kila mtu ako na mboga hizi, lakini demand inakuwa chini. Sasa unakosa mahali pa kupeleka hizi mchicha. Lakini wakati KALRO alituunganisha na Azuri, hatupatangi shida hizo tena.
Hawana la kujutia katika uamuzi wao wa kupanda mchicha.
Tukishachuna hizi mboga, hii mchicha kutoka kwa shamba, tunaipeleka kwa mahali moja. Hapo ndipo tunafanya mpaka kupima, kwa sababu tunalipa kulingana na nitoka mizani, kulingana na kilo zenye mtu amechuna. So tunapeleka maboma moja ambapo Azuri anakuja anaichukua kutoka hapo na malipo inakuwa hapo. Na kwa wiki moja tunaweza chuna kutoka kilo 200 na hata zaidi, kwa sababu wakati kuko na mvua hapo production inakuanga juu, kwa sababu maji ni mingi. We bora tupeleke bolea.
Kifaa hiki kinachotumia sola kimekuwa msaada kubwa kwa wakulima hawa, haswa kwa upande wa kukausha mboga baada ya kuzichemsha kidogo.
Tulipata mashini ya solar bubble dryer kutoka watu ya KALRO ambayo tunatumia kukausha hizi vitu, na ili tukikausha tunarudi tunatoa hapo tunapeleka kwa mashini ya kusiaga, inakuwa unga. Sasa inakuwa ni one of the substitutes ya kuweka kwa uji.
Kupanda mchicha na kukausha kwa ujumla si faida pekee ambayo kikundi hiki kimepata.
Faida ni mingi, kwa sababu hapo mbele la wakati tulikuwa kibinafsi, tulikuwa tunanunua vitu kivyake, na unajua ukinunua vitu ukiwa peke yako bei inakuwaga juu, lakini sasa tunanunua kama wholesale, sasa bei inakuwa chini. Hapo mbele hata kutafuta soko hungetafuta soko ya tuseme kilo mingi kama vile tunaitishwa ungepata, lakini tukiwa kwa chama tunaweza timiza hizi chama hizo kilos, the demand. Hapo mbele hata tuseme ungekuwa na shida ya kukuza hizi mboga, kwa sababu tulianzia na mboga za kienyeji zote, lakini kwa wewe hakuna extension officer angekuja kwako peke yako akuuze peke yako, lakini mkiwa kwa wengi inakuwa rahisi, kwa sababu atafunza mkiwa wengi na nyinyi wengine mnaeneza.
Ndio maana miaka michache ijayo wao wana maoni makubwa kuhusu kikundi chao.
Kama tuko na bubble dryer right now, kusaga hatuna machine za kusaga, lazima tuuzie kama ni Azuri hao, lakini tukiwa na hiyo machine tunajifanyia zote na tunafanya packaging.
Basi umejua, iwapo ungependa kuyapika maharagwe yaloweshe kwanza kabla ya kuyapika, na kazi yako ya kupika itakuwa rahisi. Iwapo unataka kuchanganya maharagwe kwa unga, basi hakikisha kwamba umeyapika maharagwe haya kabla ya kuyasaga. Iwapo wewe ni mkulima na ungependa kupata mbegu hii safi na mpya ya maharagwe, wasiliana nasi ama tembelea kituo chochote cha KALRO kilicho karibu nawe. Basi mie na meza mate huku nikinywa kopo langu la uji la mchanganyiko huu wa mahindi, mchicha na maharagwe. Usibanduke, kwani nitarejea hivi punde na mengi kuhusu upanzi wa strawberry.